Na huku wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia haswa wa mji wa Kitale wakiendelea kuishi na wasiwasi kutokana na utovu wa usalama, asasi za usalama zimeimarisha operesheni ya usalama kwa madhumuni ya kunasa magenge ya wahalifu ambao wamekuwa wakiendeleza uhalifu katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Evans Jaola na maelezo zaidi.
Nyinyi mna harass watu, mnashika watu, mnapeleka watu kotini, maana sheria inasema kwamba within 24 hours lazima mtu aende kotini.
Siku moja tu baada ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kulalamikia ukiukaji wa haki za kibinadamu kutokana na operesheni ya usalama inayoendelezwa na kikosi maalum cha polisi mjini Kitale, kamati ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia hii leo imefichua kuwa operesheni hiyo tayari imeanza kuzaa matunda.
We are not going to be diverted. We look at you, wewe kama mhalifu, uwe ni ndugu, uwe ni mfanyikazi wa kiongozi fulani, tutashughulika na wewe kibinafsi.
Kamishna wa kaunti hii Gideon Oyagi akiwakemea baadhi ya wanasiasa wanaotetea wahalifu pasi na kujali dhuluma zinazofanyika kwa wakazi wasiokuwa na hatia.
Tumefaulu kuwanasa wahalifu 226 na ni kwa sababu ya mchango wa wananchi na washikadau ambao wako tayari kushirikiana nasi kuhakikisha kuna usalama Trans Nzoia.
Wakihutubia wanahabari mjini Kitale katika makao makuu ya polisi, Oyagi na kamati yake ya usalama wanasema kuwa operesheni hiyo itaendelea hadi pale usalama utakaporejea katika kaunti ya Trans Nzoia.
Lengo letu ni kuhakikisha tumemaliza uhalifu kutoka ndani mwetu, ni kuhakikisha tumepatia imani na ruhusa wafanyikazi wakaaji wa Trans Nzoia waweze kufanya biashara na mambo yao ya kila siku kwa mazingira ambayo yanafaa.
Ndio mkoko umealika maua wakuu wa usalama katika eneo hili wakisema kuwa sasa operesheni hii itaendelea hadi pale usalama utakapoimarika katika eneo hili. Evans Jaola, runinga ya NTV kutoka hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.